Situma James, tuko hapa tena leo kama kawa, huwa tunasema hivi, Situma TV Entertainment, kuna football stories, kuna interviews na kuna documentaries. Leo niko hapa na mchezaji pia anaitwa Clifton Miheso Ayisi. I hope Ayisi nimeisema vizuri, si ndio? Nimepiga piga na yeye, amechezea timu kadhaa hapa, Thika United, Sofapaka, timu ya Eli Presida. Alipata pesa mingi sana by the way hapa, atatuambia pesa ngapi alipata. Zenye hata nasikia mimi nichezea timu sijapata pesa kama hizo. Chezea FC Leopards, Gor Mahia, Kenya Police na akarudi tena FC Leopards. So Clifton, karibu kwa Situma TV.
Asante sana Situma.
Kabla ujisemee mambo mingi, timu umechezea, of course kuna zile timu, maybe kuna timu imegrow career yako, like in terms of development kuna zile timu umechezea ukiwa sasa una feel umeiva, uko sawa, na pia mpaka kuja vile ukacheza national team. Ukieleza tu historia yako ya ball vile ilianza, unajua mara mingi mimi nakujua kama kawaida, kuna wachezaji wanakujua, but always unapatanga kuna kwanga na yule kijana anasikia tu Miheso na pia anakuona unacheza top level, anaweza taka sana kujua career yake ilianzaje. Mara mingi tunasemanga hiyo part kwa sababu we learn in the process, na pia kuna mtu anakuadmire pale, unakuwa role model. So tunasemanga ka story kiasi, kwa anaweza kuwa in the same shoes, the same challenges, but inaonyesha haiwezi kuzuia kufika at the top. So short historia yako ya career yako, jina zako of course nimesema, but unaweza sema pia vizuri, maybe nime
Introduction. Ndarudia jina zangu ni poa sana manzi, lazima nirudie. Mi naitwa Clifton Miheso Ayisi. Mi ni footballer Kenyan Premier League, nimechezea team Mob na pia mi ni I'm still a Kenyan international bana, sija hang boots kwa national team jo. So national team siwezi give up sasa hivi vile mambo imeanza kuwa poa jo. Unajua siku zetu Situma jo tulikuwa tunang'ang'ana sana, tuli struggle sana national sasa hivi vile ganji imeingia, hawezi niambia niache tena national team.
saizi ni mita zinaingia tu. So
So bado niko. So I'm still active. Nilianza ball huko Thika. Thika tulianza tukiwa wadogo huko mtaani, unajua ile ball ya makaratasi ile nini mtaani mtaani huko Thika. I was lucky enough nikiwa mdogo, nilikuwa hapo around class 7, nilikuwa scouted na Thika United. Then ilikuwa Thika United ilikuwa kwa Premier League. Walikuwa na program fiti sana ya kunurture talents za vijana, walikuwa na academy from 9 under 9 mpaka under 17 huko juu mpaka senior team sasa.
okay.
So walini scout nikiwa hapo mtaani, tukacheza zile tournament za mtaani na pia nilikuwa kwa hiyo academy yao pia.
Scout hapo.
Wakani scout hapo hivyo, wakani offer kukuwa part of the program ambapo watanilipia shule. So after shule nikuje nicheze timu ya nicheze Thika United, wanipatie contract. So nikaingia. By the way, wachezaji wengi wamefanya hiyo program, hata Kachi Kahata, kuna kina Peter Opio pia wamefanya hiyo program.
Okay.
Wachezaji wengi sana wamepita pale Thika United wamefanya hiyo program. So mimi nikakuwa amongst them. Wakanilipia shule manze, nikaenda high school juu wakalipia, by the way walifanya kazi poa, walilipia the whole kila kitu high school.
Kila kitu.
High school nao nilianzia Gaichanjiru hapa Central. Tukacheza ball hapo, nakumbuka tulitolewa mazonals manze ball. Mzae akaona huyu kijana nikimwacha hapa talent nikaa itapotea.
Akutoa huko.
Mzee akanitoa akanipeleka Kakamega High School. So Kakamega High School ndio at least ball yangu develop sana juu Kakamega High School pia walikuwa na program poa ya kudevelop talent, unajua. Wako na training poa, players pia ni competitive, unajua. Ma players wengi walikuwa Kakamega High School na player wanatoka Kakamega High wanaingia kwa league, unaona. So nikaenda nikapatana na wao, tukaanza kucheza ball huko. Talent yangu ikadevelop nikiwa Kakamega High School sana. Nakumbuka hata kuna friendly match tulicheza na FC Leopards nikiwa shule. Tukafunga 3-1. After game bana walikuwa wanataka kunisign, lakini sasa shida nilikuwa already nilikuwa nisha nini na Thika United, so hiyo deal haikuenda through, but walichukua best yangu aitwa Seda, ule alikuwa yeye ndio coach wa nini wa Sharks, assistant coach Seda, walimchukua hiyo time.
Usha uko hii side nyingine.
But sasa mimi nikatoka high school nikarudi Thika, nikacheza Thika for 3 years. 3 years Thika manze, ilikuwa ni a very good time. Juu hata my first year, my first national team call up ilikuwa nikiwa Thika.
Kiafrika.
Hiyo time nilikuwa nimetoka shule, so ilikuwa 20 hapo around 2011 nilikuwa nimeshatoka shule. So first call up yangu manze, nakumbuka hata Situma ulikuwa kwa hiyo team. Nilikuwa kijana mdogo bana, 18 years bana, nimeitwa national team. Kina Oliech, Mariga, Wanyama, Situma, kina Malo, hey.
Mchezaji experience.
Bana, niliingia national team nilikuwa nimeogopa. Nakumbuka hiyo my first time coach alikuwa ni Kimanzi.
Vizuri
Tizi ya kwanza manze mimi niko tu hivyo tu yani. Unajua by the way ilikuwa ni shock juu hata sikuwa na expect hiyo call up unajua. Nilikuwa Thika, nilikuwa kijana mdogo, so na nilikuwa nimecheza only 7 games. Second leg hiyo ilikuwa second leg. So nikaitwa national team. Mimi sijaenda game ya national team yote tangu nianze ball. Sijaiona hata wachezaji wa national team hivi karibu na sijui wachezaji wa national team ya kina nani.
Uko green kabisa.
Sasa mimi nimeitwa national team camp. Nimekuja sana napata kina Mariga, kina Wanyama. Mariga namuona kwa TV akicheza Inter Milan. Wanyama sijui alikuwa sijui Celtics ama alikuwa Celtics ama alikuwa Southampton hiyo time. Southampton ama Celtics hapo. Kapata na manze jo naingia hivi tizi manze. Mimi nimeogopa. I think ile shock tu ile haujazoea zoea.
First time
Sasa nakumbuka hata coach Kimanzi aliniitaga time moja tumeshamaliza hivi dinner akaniita. Kijana kuja hapa. Kaenda hapo kwa Kimanzi hapo nimehumble nimenyenyekea.
menyenyekea jana mdogo.
Kaniuliza, kijana, Miheso uko miaka ngapi? Nikamwambia, coach mimi niko 18. Wewe unajua kina walikuwa wameanza kucheza ball lini wewe? Sasa mimi kwa fikiri mimi mdogo bana. Akaniambia, unajua Rooney ameanza kucheza ball akiwa miaka ngapi wewe? Walikuwa alianza kwa 17. Rooney ameanza akiwa sijui 16. Hata wewe ni mkubwa. Mbona unaogopa? Nikamwambia sasa unajua hapo niko tu pale nimetulia. Shangaa nijibu coach nini? Juu pia ndio ameniita jo sasa. Usiogope, nimekuja hapa akanipatia encouragement akaniambia kiniita hapa na deserve kuwa hapa.
Exactly. Kwa hapo ameona quality yako.
Jua ameona quality yangu. Jua mimi nikaenda kwa room kajifikiria nini. The next day at least nili improve kwa training ka improve, but chujwa unanichuja. But sasa unajua inakuwa ni lesson, unajua after call up ya kwanza chujwa unaendaga home na work hard manze. Ndio ukirudi next time.
Na pia age ilikuwa side yako.
Sasa lakini age haikuwa juu, akapata vijana wa Europe. By the way alinichallenge, aliniambia Europe watu wanaanza ball wakiwa wadogo, unaona ni kweli. Alinichallenge juu nikarudi home nikawork hard. So the next call up niliitwa, nilianza.
Ukasema hapa stoki tena.
Nilianza bana, nilianza first 11 jo.
Yeah, mi hata kuna story nilikuwa nimesema kama ilikuwa ni jana majuzi kwa maana kumuhusu. Unapata ni jamaa ambaye kama unacheza chini yake, jua unajua hii kitu. Ewe jua unajua hii kitu na ameona kuna certain quality kwako.
Ni kweli.
Na by that time, by the way, those players we mentioned, there were very good players, senior players playing in the top league. Na as a player, by the way, it's somehow challenging vile uko very green, umejoin national team pia for the first time na unapata such a caliber na pia coach, unaona. Na Kimanzi pia kudeal na watu si rahisi. Hiyo unajua hakuweki kwa hiyo age, atadeal na wewe kama mtu senior so long as amekupatia that opportunity. But nashukuru sana kwa sababu ukiangalia hiyo timu umetaja ya Thika, it had good structures. Ukiangalia, by the way, you had a very good team. I think in the same team kulikuwa na kina Rita, unaona, akina Gogo by that time. Kulikuanga na one of the strikers alikuanga Kakamega High, anaitwa nani? Anunda somebody. Si ndio?
Anunda but alikuwa mbele yangu.
Alikuwa shasoma, alikuwa mbele yako kidogo. So unapata I think ilikuwa na structures ambazo zilikuwa zina jua youth wanataka nini. Kwa ukiangalia hiyo team ilileta mpaka kuna time pale City Stadium mafans wa Gor walilia sana hapo the last day.
Mbaya sana. Mbaya sana. Hiyo game kwanza naikumbuka vizuri sana. Tulikuwa kwa hiyo game. Mimi nilikuwa kwa hiyo game. Nakumbuka sana hiyo game ilikuwa pale City Stadium, tulikuwa tunacheza na Gor. Gor ilikuwa kwa tushinde wachukue league. Asijui after long, ilikuwa after so many years hawajashinda league. But sasa unapata sasa unajua kwa game, unajua mafans wajuagi. Vile game iendelee, unajua tukiwa pale kwa grao tuko na maplayer wa Gor walikuwa wanatukana ba.
Wakutokana ni unachemka kabisa.
Sasa wakitukana sisi tuko pale kwa grao pia tunachemka. Inakuwa kama wewe unanitukana hivi sasa sikuachi.
Wache ikuwe ngumu.
Wacha ikuwe ngumu.
Mkifunga mfunge.
Sasa mkifunga mzita, alikuwa tupasha hapo kwa ground tuambie nyinyi mnang'ang'ania nini sasa nyinyi eh? Nyinyi hata mlipwi nini? Unajua Gor by the way, Gor ni team big. Gor ilikuwa inalipa say dopo, unajua. Sisi tuko huko Thika tunalipa ma 13,000, ma 12,000, ma 15,000, 20,000 huko, unaona? But hao walikuwa wanalipa huko dopo hapo huko ma 100 huko ma 80, unaona? So upata Aikwambia hivyo yenyewe ni reality, amekuchapa nao, lakini inakuuma, inabidi unang'ang'ana kwa ground, unamuonyesha pia wewe unaweza pia ile ball yake.
By the way, ulikuwa nini? Ulikuwa hiyo ile game tulienda Uganda, ile tukikazia UG kwenda AFCON.
Ah, hiyo si kwa hiyo
Ile as ukwa. Unajua ilikuwa the same scenario because wakati tulicheza nao hapa home kulikuwa na ile mambo ya Migingo derby na nini na nini, pia tukawakazia hapa. So si tukienda huko tulikuwa na nothing to lose. Hatu qualify, but walikuwa wakitushinda walikuwa na pambana na Angola.
wana qualify,
Wana qualify. So tumeenda bana, wametutukana, alafu wakatuweka kwa hoteli nyingine bana, wakatuanika. Mahali yani mahali tuko, unajua watu wakipita kwa barabara wanaona Kenya team, walikuwa wanatupea maneno. Sisi tukaenda tukasema jamaa, hatuendi mahali, si ndio? Lakini pia hawaendi.
tunabaki nao hapa hapa.
So ukiangalia kwa career yako, of course, utakuja useme maybe hizi timu umechezea pia, but ukiangalia consistency imekuwa sana, Clifton. Personally nimecheza na wewe national team. Club level tumekuwa ma opponents most of the times. But kumekuwa na kitu inaitwa consistency. Top level, top performance, na sijaiona at one particular time unapata maybe action yako maybe imedrop kiball ama nini. So lazima tu kuna kitu unafanya right behind the scene, cause mara mingi unajua people, watu wapendi mara mingi, unajua flowers wasemanga pea mtu flowers, so ni kitu naweza kupea na mimi najua kustay at the top inataka nini. Kuna vitu mimi nilikuwa nafanya, so zinaweza kuwa different na zenye wewe ulikuwa unafanya. So maybe nini ulikuwa unafanya sana, kwa sababu ukiangalia the top performance na ukiangalia position unacheza inataka a lot of energy, inataka a lot of consistency, kwa sababu on the sides kama tuna attack you have to do the best, kama tuna defend you have to help the team in defending, but unapata you have the same quality, same energy. So I don't know consistency nini imechangia sana.
Consistency ya mpira kwanza, the first thing you need ni discipline manze. Discipline ndio inakuwa the most important thing kwa life ya mchezaji. Juu unapata sisi wachezaji tuna only train for 2 hours in a day, unaona, 2 hours na team maybe 3 hours. Team zingine za training 4, but una train, unakuwa na session moja in the morning. So unapata if you're a player you want to perform like hiyo consistency, lazima pia uko ni discipline ya maybe kutrain wewe mwenyewe, unaona. You've trained asubuhi, unaweza kuwa na hiyo discipline ya kutrain maybe jioni gym, ama maybe unaenda kwa pitch unafanya vitu mbili tatu, unajua inaweka hiyo mwili yako inakuwa strong, unajua. Na pia unajua mi on the other side, me I'm from a Christian family.
Okay.
Mi by the way, mi hata sikunywagi pombe jo.
Hey, eh? Haujaionja hii kitu.
Mi sikunywagi pombe jo.
Na hii pesa yote umeshika bana. Hey,
Pesa yangu ni ya chakula, chai, ugali, kuku.
ungekuwa kwa Mluya ama ungekuwa Mluya ama Mjaluo bwana. Eh?
Bana, so unapata vitu kama hizo, so unapata like my body nakuwa nimeweka poa, sikunywi pombe. Alafu unajua pia unajaribu ku maintain your strength ya mwili yako, na strength ya mwili yako ina maintain na mostly na gym. Na unajua gym inasaidia wasee kutopata hizo ma injuries, unajua.
Okay.
Ndio maana unaona wachezaji wa kitambo walikuwa wanapataga injuries sana because hawatakuwa na gym. Watu walikuwa wanakimbia sana kwa ground, but ku strengthen mwili, unaona.
Kustrengthen mwili. Pata noko unapata una take longer ku recover.
Sasa ukipata injury una take long ku recover, unaona juu. Alafu unajua pia siku hizi manzee knowledge iko everywhere, iko kwa mtandao, tuko na technology imesha develop. So hizi vitu unaweza zipata kwa mtandao, unaona, like za kurecover your body, unaona, na chakula unakula pia, unajua. Hauwezi enda unakula kila kitu. By the way, mi kuna zile chakula sikulagi jemo. Ma hizi unapata wachezaji wanakulaga sana hizi ma starch, hizi chipo, ma junk food hizi. Mi sikulagi hizo sana. Maybe once in a while,
Kama una feel ka craving hivi una nini tu mara moja moja.
but sizipendagi. Mi napendaga tu sembe yangu.
Ugali, ugali.
Sembe hii chakula tu ya kawaida ya mtaani, but hizi ma junk food mi avoid sana njo at least I maintain your weight, unajua. Juu unajua kwa football kuna ile ukiongeza hata 1 kg ama hata 1, yani 1 kg kwa your normal weight ina affect performance yako, unajua hivyo. Ukiongeza hata 1 kg ina affect juu unakuwa more heavier kidogo, so hiyo mwili inakuwa, so inaweza affect performance yako, so unafaa una maintain your normal weight every day.
Yeah. So that means you need to weigh, because nakumbuka una vitu unasema it's very right. Mi husema career yangu nimecheza almost 17 years. Na hata ukapa kama ushaiona unataka pia uambie watu useme nadanganya. Sidhani kama kuna game nishaipigwa sub nimetolewa grao. Hata unapata ni position. So mi husema unapata you need to work on yourself. Na hata mi advise young upcoming players like Kila time kuna time unajua unaweza feel ukiwa form, unaonanga tu uko form hiyo time. So hiyo time mimi huambia players most of the times, enda ujipime, ujue weight yako. Aya, pia hiyo time unaimba sana, angalia maybe diet yako ni nini unakula sana, unapata maybe una rest vizuri. So kuna time unapatanga pia performance inaanza kuwa ngumu, maybe una feel action imeanza kudrop. So ukishaanza kudrop na already ulikuwa unajua uko na hizi vitu ulikuwa nazo zenye maybe ulikuwa umepima chakula, unalala saa ngapi wakati ulikuwa unaimba, unarudi sasa kwa hizo nini, unaangalia, by the way, wacha nipime weight, naweza kuwa nimeongeza. Ukipata weight iko same, then maybe training intensity maybe imechange, unaona. Na kama iko sawa, unaangalia maybe hiyo time, hiyo mwezi, wiki 2 ulikuwa unakula nini, time yako ya kupumzika. Unajua nafanyanga peka mchezaji mwenyewe unaweza jifanyiwa evaluation. Mimi nikicheza wakati nilikuwa niko sana na feel niko light, naweza fanya anything, weight yangu ilikuwa between 70 71. So unapata kila Monday lazima nitafute tu mahali ni weigh, ni ikiongeza kidogo naangalia hiyo wiki maybe nilikuwa nazembea kwa training, sikuwa na push, ama naangalia nini nilikuwa nakula sana, unapata maybe tulikuwa tumetravel, tumeenda mahali, unapata nimechange ka diet, because vile umesema weight inaongezekanga haraka sana, but kutoka ni ngumu, unaona. Na as a player unapata, cause of course mtu kudefend kama we are very speed winger, very skillful kama defender, unajua lazima pia uko tu uko mlight, lazima ukuwe mlight na lazima pia speed unaweza match, unaona. So inakuwa ni kitu ambayo mchezaji, si usema wachezaji lazima waangalie, which is a very good thing. So nadhani kitu pia lazima wachezaji wa learn, because we learn from each other kama tunataka kusonga. Ukiangalia Thika United development team, ukaanza kuchezea kano national team, tarudi hapo, kuna Gor, kuna AFC Leopards, kuna Sofapaka, kuna Kenya Police. What does it take for a player to perform in such a big teams? In fact, tukisema Gor na AFC, because umechezea timu zote, unapata different structures but same objective, they want to win.
Kama player ukitaka kucheza kwa top ama ukuwe a very good player, mi I think kwanza unafaa focus on your strengths. Unajua strengths zako kwanza, like hauwezi kuwa player wewe ni mzuri wa kila kitu. Hakunanga player kama huyo, lazima ukuwe na something that yani tunajua hii Situma yenyewe, hii Situma akiwa nayo ya kwa mtu anaweza chukua, unaona? Ama hii Miheso ukimpata nayo, Miheso akiingia kwa mi mostly watu wanasemaga nikiingia kwa left hivi like itakuwa ni dangerous, unaona? Ukiingia tu kwa left hivi anajua ukichapa hiyo ball kwa goal ni bao, unaona? So as a player lazima utafute hiyo your strength. Kama ni mdeadly kudefend, hebu perfect hiyo kudefend. Kama ni mdeadly kuchapa, perfect hiyo kuchapa. Kwa sawa ni aje kama ni hiyo kudefend, like una win bila foul. Wewe unakuwa strong, unaweza win, una minimize hizo foul but una win ball, una win balls karibu zote. Kama ni mpoa kushoot, perfect hiyo kushoot, unaona? So lazima ukuwe na strength moja yenye inakuwakia, unaona? Like watu wanajua huyu msee anakuwa mdeadly. So hata angalia hata majuu, sasa hii mtu kama Ronaldo ukimwangalia kwa box, umwachie angle yote kwa box, hiyo ni bao. Unaona? Watu washajua hiyo ni perfect hiyo, unaona?
Asha perfect.
Mtu kama Mbappe sasa ukimwachia 1v1, huu ushawachwa, unaona? Yaani hiyo kitu ameperfect, unaona? So as a player lazima ukae chini uangalie strength zako ni gani. Huwezi kuwa good at everything. Then hiyo strength yako una perfect, unaona? Unajaribu kuperfect every day, unaenda kwa gym, unaenda kwa tizi, unajaribu kuperfect, una take extra sessions, unajaribu perfect, unaona? So that's how inakusaidia pia, like ukienda kwa hizi timu kubwa unaweza stand out, unaona? Kama maybe mi nimekuwa nikipiga free kicks, unaona? Nimekuwa maybe game ball nikiwa on the right, nikiingia on my left, nikipeleka ball, nikiswerve hiyo ball kwa goli, najua na swerve na inaenda inaingia ndani, unaona?
Na energy, weight behind the ball.
So yeah, so tuna vitu kama hizo. So lazima ukue a standard player na your own strengths, unaona? Your own weaknesses, maybe I would ask, naweza kuambia tu don't focus so much on your weaknesses, eh. Maybe ujaribu ku strengthen kidogo. Juu mimi najua mi as a player usipunguze kidogo.
Uzipunguze kidogo, eh.
Mimi najua mi myself my right foot is not good, eh. So me mostly kwa game ama kwa tizi I don't focus so much on my right foot. Sometimes maybe kwa hiyo exercise yangu ndio mimi hufanyanga maybe passing na my right foot, nijaribu kushoot with my right foot, najua, but I know mostly like ile action mob na takigi sana in my left foot, unaona? So that's why I perfect it, unaona?
Yeah, as a player you need to learn. Pia umejianalyze wewe mwenyewe na ukajua this is the strength I have, nafaa kufanya hivi. Hizi teams umechezea, of course zote una history nazo.
Na zote umecheza. Timu gani hasa unaweza ona maybe, of course zote zimekuwa na high demands. Ukiangalia Kenya Police performance, Gor no option, FC Leopards no option, Sofapaka of course pia wamekuwa one time Kenyan Premier League champions, no shortcut, pia you need to perform. Ukiziangalia vizuri, timu gani unaweza sema maybe at one particular time ulifeel hii timu nayo kuna pressure kiasi? Okay, zote zimekuwa na pressure, but lazima kuna timu moja unaona wakati ulikuwa una hii
Mi kwa mimi ile team inakuwa na pressure juu tu ni national team. National team no pressure, national team you cannot compare manze. Juu national team unajua is the whole country, unajua the whole country, everyone is looking up to you, so pressure inakuwa national team. Nakumbuka kuna one time tulikuwa na pressure ingine I think kulikuwa pia ile game ya Guinea Bissau, tukachapwa, tukakuja hapa.
away 1-0,
Ulikuwa tukakuja hapa home sasa hapa Nyayo.
tukiwa na Ukumbi Nyayo scenario, sema tu.
Unakumbuka hiyo? Kwa camp manze, kwa camp kulikuwa na pressure hapo, watu walituona fujo sana kwa camp. Si kupenda, lakini ilikuwa ni pressure unajua. So kulikuwa na hiyo pressure, hiyo ndio pressure by the way, that's the worst pressure nisha experience kwa national team. Juu like the media, everyone is against us, unaona. Tumeshinda huko Guinea Bissau, so tunakuja home, everyone is against you, the media, mafans wanatuendesha kwa mtandao wapi, unaona. Alafu tumekuja kwa camp, president pia ndio huyo daily kwa camp.
Nimekumbuka pressure ilikuwa
President daily kwa camp anatuambia vile mambo ni noma, ni ushapata. So hiyo pressure ilikuwa ni mob, but nakumbuka hiyo time kama coach Ukumbi, kama hiyo time niko sure kama angesema ni aje ya jamaa, mi yenyewe hii game na understand kama kuna player ana feel anacheza aino tu mko.
watu wangeinua.
Ah, watu wangeinua wengi sana. Ah, watu wangeinua wengi sana juu hiyo game ilikuwa na pressure mob.
But unajua
But kwa Kenyan Premier League hizo clubs unajua inakuwaga ni moment ya life yako yenye uko kwa hiyo club. So I think so pressure ya club I think is the same all over, juu hata tuseme niko a smaller team like Thika United ilikuwa ni a smaller team, but then nikiwa hapo ilikuwa something big to me. Unajua nikiwa hapo kwa Thika United ilikuwa something big, na nakumbuka kuna games tulikuwa na a lot of pressure tukiwa Thika United, unajua una feel like hey, this game lazima niperform. Hata the same thing nikiwa Gor, unapata the same thing nikiwa FC, the same thing nikiwa Police, but hizi team mbili Gor na FC you cannot compare na hizi team zingine unajua, because pressure ya Gor na FC ukiwa pale mafans ni wengi, unajua the media pia iko hapo, unaona like we mwenyewe unachezea kazi yako, macoach pia unajua anytime coach wa Gor na FC anytime anakuwa tu hapo nini kwa balancing ile anaweza enda anytime, ukifunga game ya kwanza, ya pili, ya tatu huko, unaona.
Anytime, anytime, anytime.
So pressure inakuwa ni mob sana ukicheza Gor na FC sana as a player.
Unajua nimecheza hizo timu FC nimewachezea na naelewa pressure pia ya derby, na nataka kurudi male pale tumekuwa national team. Hiyo game nataka kunikumbusha kitu. Unajua pressure ilikuwa ina way that unakumbuka tukirudi huku home. So nilikuwa na my roommate anaitwa nini Collins Gatuso. By that time alikuwa roommate wangu. Sasa tumekuja. Unajua Collins hakuwa anacheza. So alikuwa na feel hii team ana feel kucheza because tumelose huko, anaona by that time katikati kulikuwa na Mariga, kulikuwa na Mugabe, kulikuwa pia na Armando Siako. Hiyo ndio midfield tulikuwa nayo. Kulikuwa nani mwingine pale wanacheza katikati. So tukarudi. So nakumbuka hapa hatukufaulu. Sasa tukarudi camp ndio tu break. Mimi nateremka na bag nimeshika kwa mgongo, nikapata Nick amekaa na Ukumbi hapo chini, wamekaa kwa kalonji. Akaniita, Ukumbi akaniita akaniambia, "Jemo, come." Nikaenda. So kwenda akachukua simu. Akaniuliza, "Una namba ya Collins?" Akasema, "Eh, niko nayo." Akaniambia, "Ah, sawa, nisaidie." Si mimi nampea, kumbe anataka confirm kitu. Mimi nikampea, kumpea, nikimpea tu namba hivi pap, anageuza simu ananiambia, "Hebu soma hii message." We, nilisoma hiyo message bana. Mimi magoti ikaisha nguvu na si mimi nimeandika. Unajua Collins ameandika, ameambia coach, "Wewe si coach. Wewe si coach. Kwanza kwa hii timu hata mimi Nick angenipa hii position niichukue, wewe si coach. Hii timu yako yenye unapanga, hii midfield yako yenye unapanga, kuna mtu mdeadly kunishinda. Huyo Mariga unatambua, huyo sijui Mugabe, kuna mtu ananitambua, eh. Wewe si kocha, umesaidia. Bana, nilisoma hivi message nikaangalia. Hey, sasa unajua mimi nimeshika simu. Nashangaa ni respond aje kwa hili nini? Nikapeana, akaniambia, "Ah, sawa, haina shida, nataka tu kujua."
Unajua nikiuliza Collins, Collins alikuwa amechemka. Ananiambia, "Ah, chana na yule bana." Unaona? So pia nikaelewa pressure yenye ilikuwa, lakini nilikumbushanga hiyo scenario mpaka nikamwambia Collins, "Hey, lakini si ungetulia?" Akaniambia, "Ah, huyu coach Mbika lazima mimi nimpashe." Na inanileta kwa point yangu ingine, unakumbuka how you felt. Unakumbuka by the way kikosi ya 2013 ya CECAFA. Tulikuwa the last inclusion mimi na wewe, si ndio? Nini ilienda kwa mind yako by the way? Kwa sababu mimi unajua kwanza nilikuwa naenda vacation huko, nilikuwa naenda kucheza game za December huko nini. Ilikuwa ni Wundanyi za sijui ni Samboja. So usiku tunapigiwa bana, nafaa uingie camp. Nikaenda, unajua by that time, by the way unajua Dela alinitanga. Akaniambia Situma come. Akanikalisha chini akaniambia, when I came nataka nikuite national team. But kwa list wakati tuko na nini tunaweka, wakasema uko like time yake iliisha ya national team. So nimekuita lakini mimi ndio nimekuita, lakini kwa list watu walikuwa wamekutoa, wamekurule out na nini, nikasema mimi sina pressure. Kwanza kitu ameniambia kwa sasa umeniita kama last option cause sikujua nini imefanya wakati ita. Kumbe nani alikuwa Sharif na ilikuwa na Kenga walikuwa wamepa camp. Me I don't know your feeling ilikuwa because mimi nilikuja by the way I was very easy, sikuwa hata inanikula kichwa zile za you need to go and play. Nikasema ah, acha nikuje nikae national team. So nimeshasema mimi nimezeeka na siwezi. But nikapata ka chance. Unakumbuka Musa alipata cramp hivi game ya kwanza, nilishikilia mpaka mwisho.
Nakumbuka hiyo CECAFA manze, hiyo CECAFA walituitaga last minute manze, hiyo 2013. Mimi nilikuwa huko Thika hata sasa hiyo by the way contract yangu na Thika ilikuwa inaisha. Tumekosana na ofisi ya Thika, wanataka ni renew, mimi sitaki ku renew. So nikaitwa national team. By the way national team ilinipatia breather juu sasa huko nilikuwa na pressure yangu pia, wananipigia masimu kila wakati. So vile walisikia nimekuja national team wakatulia. Nakuja national team, hey, nani Amrouche bana ni coach mwingine mfani sana. Nikuja hivi national team ashaanza kunikelelesha bana.
Tulikuwa same boat.
Ashaanza kunipigia makelele nini kwa tizi kwanza, kwa tizi. Sasa roommate wangu by the way alikuwa Abud. Arudi kwa Abud, Abud namuuliza, na huyu coach vipi bana? Mbona ananipigia tu makelele daily? Abud akaniambia, unaona akikupigia makelele huyu coach, juu sana kutambua. Abud alikuwa ananiambia hivyo. Akasema, coach ananitambuaje? Ananipigia huyu jamaa nikaa anataka kunichuja nini? Akaniambia Abud akaniambia by the way, kina Kenga walipiga piga makelele wakatoro.
Wakatoroka.
So, Kenga walipika jo makelele.
Waliepa juu ya makelele.
Sasa mimi nikajua, oh, hii makelele ndio watu inafanya watu waepe, mimi siepi. Mimi nakaa mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
By the way nilikaa, kocha akakuja akatulia, akaona kijana kumbe si mbaya, anaweza nisaidia. Juu kocha hakuwa ananijua, unaona? Akiniita hakuwa ananijua. So kaniita tukacheza hapo game CECAFA nini, tukakuja tukimaliza CECAFA by then tulianza kama others tukamaliza kama first 11 manze, na tukashinda hiyo trophy manze.
Mbaya sana. Mbaya sana. Tunaimba vibaya sana.
Tukashinda hiyo 2013 trophy na ilikuwa the first major trophy ishaishinda. Hiyo time si nilikuwa Thika United hiyo time, sikuwa nimeshinda trophy nyingine major, hata league sikuwa nimeshinda.
Okay.
Ni hiyo peke yake.